Afuate au asifuati, mtu kwanza alaaniwe ndio uokoke. Jamani, hivi vitu vinaingia akilini kweli? Yesu Mungu amkatae juu wewe uokoke, Mungu amlaani juu wewe uokoke.
Lakini kwa hiyo wanasemaga kwamba huyo mtu akitenda dhambi mpasayo kufa.
Aha, kama hakutenda dhambi inamaanisha hata tundikwa, lakini yule atakayetundikwa ndio amelaaniwa.
Okay. Okay.
Sasa wanatuambia Wakristo kwamba Yesu katundikwa, na kitabu kinasema hivi, anayetundikwa huyu atakuwa amelaaniwa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Keseede kutoka pale nchini Kongo. Mwalimu Keseede ustadhi huyu, leo tutaongea hapa juu ya msalaba. Waislamu wote duniani wanaokataa msalaba, wanaokataa ukombozi katika msalaba. Sasa je, tunaweza tukasema Waislamu wamepotea kwa kutoutaka msalaba, au labda kuna shida nyingine ambayo mnaona mpaka mnaokataa msalaba wa Yesu Kristo uliotuokoa? Kwa sababu naweza nikakutolea maandiko hapa, inasema hivi. Inasema katika kitabu cha Wakorinto 1, Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18. Inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwetu sisi msalaba ni nguvu ya Mungu tunaookolewa, ila kwa wanaopotea wanaona ni upuuzi. Je, kwa zama hizi nyinyi mnaona bado kuna haja ya kuokolewa na msalaba? Kama bado kuna haja ya kuokolewa na msalaba, kwa nini mnauchukulia kwamba ni upuuzi? Kwa sababu ni kweli hamkubali neno la msalaba. Nataka nikuongezee na neno lingine kwamba kwani msalaba una kazi gani? Msalaba una kazi ya kutuokoa katika laana. Kabla tujaenda sana, tunasema kazi ya msalaba sisi ni kutuokoa katika laana kutokana na neno la Wagalatia 3 mstari wa 13 linalosema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Na hii inajidhihirisha hata kwenu nyinyi, kwa kuwa sasa hivi bado mnaishi kwa kufuata sheria za Mungu, wakati sisi tunaishi katika neema. Sisi hiyo laana ya Torati tulishatoka. Sasa mnaweza mkakubali kwamba mpo katika laana ya Torati kwa kuendelea kwa kuacha msalaba na kuamua kuzifuata zile sheria, au mnaona kuna kitu kingine kinachoweza kutukomboa kwa sasa katika upotevu huo wa wanadamu, udhaifu huu wa kibinadamu, tofauti na msalaba kwa nyakati hizi? Mwalimu Keseede, asalamu alaykum, karibu sana kwa ajili ya hii mada.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu simulizi,
Ndio.
kwanza kulingana na ufafanuzi wako unaotokea we kuniuliza, umenichanganya.
Ndio. Okay.
Umenichanganya katika vitu vitatu.
Ndio.
Cha kwanza umenitolea Wagalatia 3:13 kwamba Yesu alilaaniwa,
Ndio. Alitukomboa katika laana.
alitukomboa katika laana, ikiwa na maana kwamba Yesu alilaaniwa kwa ajili yetu.
Ndio. Aliibeba, alitutoa kwenye laana.
Soma kwanza 3:13 Wagalatia, unayoisoma imenichanganya kidogo.
Sawa. Sawa mwalimu. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Hapo ndiko ambako niko, kafanywa laana kwa ajili yetu, pamoja na kuwa ni kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Kwanza kafanywa laana.
Okay.
Anayefanywa laana anaitwa nani?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Akiwa amelaaniwa, huyo tutamweka wapi?
Sawa, sawa. Anakuwa ameshapotea tayari.
Amepotea tayari. Sasa hapo mimi nimechanganyikiwa. Alafu sio hilo tu, unanipa Wakorinto wa kwanza 1:17 18.
Ndio. 18. Ndio.
Sasa hiyo nayo imenichanganya kwa sababu inasema Paulo anakuja kuleta msalaba na kutufundisha msalaba gisi inaokoa na ndiko ambako kuna uokovu.
Ndio. Ndio.
Lakini ninakochanganyikiwa ndio hapa. Katamka neno msalaba, lakini mbona nafasi nyingine hatamki msalaba, anasema mti.
Ndio. Okay.
Soma Wakorinto wa kwanza kwenye Biblia yako hiyo.
Wakorinto wa kwanza 18. Wakorinto wa kwanza,
Anza Matendo ya Mitume 5:30.
Matendo ya Mitume 5:30. Sawa, inasema Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Unaona sasa, kwa Wakorinto unatuambia ni msalaba, lakini hapa unatuambia ni kwenye mti, kwa sababu mti na msalaba ni vitu viwili tofauti.
Okay. Ndio. Ndio.
Msalaba ni miti miwili yenye kukamatana hivi, lakini mti ni mti mmoja ambao hauna ungine.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo tunachanganyikiwa, kawekwa kwenye msalaba au kawekwa kwenye mti?
Okay.
Ndio sababu nachanganyikiwa kwa hilo. Sasa sijajua itikadi ya Wakristo, Yesu katundikwa kwenye msalaba au katundikwa kwenye mti?
Kwenye mti ambao ni msalaba.
Mti sio msalaba. Kuna mti na kuna msalaba. Kwa sababu nikichukua kimti hapa, kimti kenyewe kinasimama hivi, hautanambia ni msalaba.
Okay. Ndio. Ndio.
Unaona bana, utanambia huyo ni mti. Lakini nikikupa msalaba ukiwa na maana kwamba ni vijiti viwili vyenye kuwekwa hivi, we mwenyewe utasema huyo ni msalaba.
Ndio.
Nikitoa kile kijiti kimoja, hautaita tena msalaba, hiyo itakuwa ni mti.
Sawa. Sawa.
Sasa hapa ninachanganyikiwa. Sio hilo tu, soma katika 10:39 Matendo ya Mitume.
39 anasema hivi: nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Unaona bana, wakamtundika mtini, sio msalabani.
Yeah.
Sasa unaponipa Wagalatia na Wakorinto kwamba Yesu alikuja kutuokoa kwenye msalaba, na hapa tunaambiwa kwenye Yesu alikuja kuwekwa ni kwenye mti.
Ndio. Ndio.
Sasa tunakuwa tumechanganyikiwa, Yesu katuokoa msalabani au katuokoa kwenye mti?
Okay.
Sasa mimi Muislamu hapo unanipa mashaka.
Sawa.
Naona kama hiyo inakuwa ni itikadi iliyokuwa ya upotevu, kwa sababu mpaka sasa Wakristo hawajajua Yesu katundikwa kwenye mti au kwenye msalaba.
Sawa.
Ndio sababu Muislamu anapata haki ya kusema ni vitu vilivyotengenezwa.
Okay.
Ndio mshangao wangu wa pili hiyo.
Sawa.
Sasa unakonichanganya ya namna ya tatu, soma katika Ufunuo wa Yohana
Ndio. Ufunuo wa Yohana.
5:9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Inamaanisha kwa mujibu wa andiko hilo, malaika wanaimba wimbo mpya kwa kusema Yesu alichinjwa.
Ndio.
Hawasemi alisulubiwa au alitundikwa, bali wanasema alichinjwa.
Ndio. Okay.
Yesu kachinjwa lini? Nachanganyikiwa hapa.
Okay.
Kabla hapo sijaanza kuhusu msalaba, bado nakuonesha changamoto ya kunifanya mimi nichanganyikiwe.
Ndio. Sawa, sawa, sawa.
Unaona bana, Yesu kachinjwa, lakini huku tunaambiwa Yesu katundikwa kwenye msalaba.
Ndio.
Huku tunaambiwa kwamba Yesu kalaaniwa kwenye msalaba. Huku tunaambiwa kwamba Yesu kawekwa kwenye mti. La ajabu zaidi, hapa andiko hili haisemi katundikwa kwenye mti au katundikwa kwenye msalaba, bali alichinjwa.
Okay.
13:9 Ufunuo wa Yohana inakazia hilo hilo la kuchinjwa.
13:9. Sawa. Mstari wa 9 anasema hivi.
Anzia 8.
8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Unaona sasa hapo, kumbe inaonekana kuchinjwa kwenyewe ni tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio.
Misingi ya dunia inapowekwa ndio Yesu alifanya nini?
Alichinjwa.
Alichinjwa.
Mwana kondoo alichinjwa.
Mwanakondoo ni nani?
Sawa, ni Yesu.
Ni Yesu.
Kwa Agano Jipya ni Yesu.
Ni Yesu.
Okay.
Kumbe alichinjwa wakati wa misingi ya nchi na mbingu. Yesu kachinjwa. Nafikiria neno kuchinjwa unajua maana yake, nisingoje hata kuitolea andiko.
Ndio.
Kuchinjwa maana yake ni kisu kinachukuliwa alafu mtu anachinjwa kwenye shingo, ndio kuchinjwa huko.
Okay.
Sasa Yesu kachinjwa. Swali langu linakuja hapa, kachinjwa na nani?
Okay.
Na huyu alimchinja, alimchinja kwa sababu gani?
Okay.
Na baada ya kuchinjwa, lakini tumemwona hapa duniani alifufuka baada ya kuchinjwa, ndo akaja kutundikwa tena, ndo kuchanganyikiwa ninakochanganyikiwa.
Sawa.
Kitabu kinaonyesha kama mbingu na ardhi zinawekwa, Yesu alichukuliwa akachinjwa. Imechukuliwa kisu akachinjwa, kichwa kule kiwiliwili huko, inaonekana akafa.
Ndio.
Lakini la ajabu tunamuona watu walimuona duniani, alikuwa tayari ameshafufuka baada ya kuchinjwa, kisha ndo akatundikwa tena akafa tena akafufuka. Tunachanganyikiwa.
Labda tutakuja kupata ufafanuzi zaidi kwa walimu wa Kikristo, wanaweza wakawa wanalijua ili ndani kwa uwezo wa ndani zaidi na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Basi hilo watuletee hilo ili tupate kuzinduka. Ndio sababu nakwambia Elimu na mafunzo ya Kikristo si mafunzo sahihi. Vitu kama hivi ni vitu ambavyo kwa mtu ambaye yuko na nia kumtafuta Mungu anagundua kama hapa hakuna kitu.
Sawa. Waislamu sasa mnauchukuliaje msalaba?
Twende kwenye Uislamu, msalaba tunauchukuaje?
Ukombozi kwenye msalaba.
Kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, ukisoma Lulu wal Marjan hadithi ya 95 inasema kwamba Yesu atakuja na malengo ya kuja ni kuhukumu, na kuhukumu kwenyewe atahukumu wenye misalaba, bimaana atavunja misalaba na ataua nguruwe.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwetu sisi tunaichukulia misalaba kuwa ni upagani, na ndio maana Yesu atakuja kwa mujibu wa Mtume Muhammad, atakuja kuvunja misalaba kwa sababu itikadi ya misalaba ni ya upagani, ndio maana atakuja kuvunja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio imani yetu sisi Waislamu kwa mujibu wa hadithi hiyo ya Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Sasa twende katika andiko ulilolitoa wewe la Wakorinto wa kwanza 1:18.
Ndio. 10:18. Ndio. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 1:18 inasema, 1:18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
18. Sawa.
Wakristo tunajua msalaba ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu.
Ndio.
Kwao wanaopotea ni upuuzi. Sasa swali linakuja.
Ndio.
Kuna siri inayojificha hapo.
Ndio.
Wewe umeanzia kwa 18.
Ndio.
Sasa anzia kwa 17.
Sawa. 17 anasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema.
Unaona andiko hilo?
Ndio.
Wakristo wana matatizo ya kusoma maandiko, lakini hawana uchunguzi wa hayo maandiko
Ndio.
na kufanya kugundua na kufikiria ili andiko linasema hivi kwa nini, maana yake nini, linalenga nini.
Ndio.
Sasa nikifanya uchunguzi na kukariri andiko hilo, nitagundua kama kumbe msalaba ni upotevu. Kwa hiyo hiyo tu andiko.
Ndio.
Soma 17 inasemaje? Kristo hakunituma.
Kwa maana Kristo hakunituma ili nibatize.
Kristo hakunituma ili nibatize. Kwa hiyo mimi sikuja hapa kubatiza kwa sababu Kristo hakunituma juu ya hilo. Si ndio maana yake?
Ndio.
Lakini
Lakini bali niihubiri habari njema.
kuna kaneno hapo.
Ili nibatize, bali niihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno.
Hapo. Si kwa hekima ya maneno.
Okay.
Si kwa hekima ya maneno. Yaani mimi sikuja hapa kwa sababu ya hekima. Bali msalaba
Msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
usije ukabatilika.
Okay.
Sikuja kwa hekima ya maneno, na malengo ya kutokuja na hekima ya maneno ya hekima ni ili msalaba wa Kristo usije kuwa batili.
Ndio. Ndio.
Batili maanake kuachwa.
Ndio.
Yaani kinacholinda msalaba uendelee ni kule Paulo hakuja na hekima ya maneno.
Ndio. Okay.
Inaonekana angelikuja na hekima ya maneno, msalaba wa Kristo ungelikuwa batili. Kwa kuilinda isiwi batili, ndio maana hakuja kwa hekima ya maneno. Kabla hatujaendelea, nafikiri ndio andiko lenyewe. Hebu lirudilie tena ili kila mtu alisikilize na alione, alafu mwenyewe apate mawazo ya kuongelea.
Ndio. Wakorinto wa kwanza 1:17. Kwa maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali niihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno,
Hapo ndio kuna kazi hapo. Hapo ndio kuna kazi. Wala si kwa hekima ya maneno. Kwa nini si kwa hekima ya maneno?
ili msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Ili msalaba wa Kristo usije ukabadilika. Maanake hakuja kwa hekima ya maneno ili kulinda msalaba wa Kristo usikui batili.
Ndio.
Yaani kwa kulinda msalaba usikui batili uendelee, ndio sababu amekuja, hakukuja na hekima ya maneno. Hii hekima ya maneno ni kitu kingeleta matatizo mpaka msalaba usaulike. Lakini kutokuja na hekima ya maneno ndio imesababisha msalaba uwe wima, usimame na uendelee.
Na haya inawezekana alikuwa anaongea kwa sababu kuna watu walikuwa wanabishabisha, wanachukua na nini, ndio maana wanabisha kwamba hiki kitu hakifai. Ndio maana kwenye 18 pale anasema kwa sababu anatoka wala si kwa hekima ya maneno, ili msalaba wa Kristo usije ukabatilika, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ni nguvu ya Mungu kwetu sisi tunaookolewa, na ndio maana alikuja kufundisha ili msalaba uendelee.
Ndio. Ndio.
Na angelikuwa kama amekuja na hekima ya maneno ingekuwa batili.
Ndio.
Ili isiwi batili, ndio maana hakuja na hekima ya maneno.
Na hata angekuja nayo, mstari wa 19 unasema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa.
Ina maana hekima angelikuja nayo haifai,
Huu msalaba usingefaa, ndio.
msalaba haungefaa.
Kwa sababu hekima yenyewe kwanza ataiharibu tu, sio kitu.
Si unaona sasa?
Ndio.
Sasa hapo ndio kuna kazi. Sasa kuna vitu hivi viwili.
Ndio.
Kusimamisha msalaba ni kwa sababu hakuja na hekima ya maneno.
Ndio.
Kwa hiyo kinacholinda msalaba uweze kuendelea ni kwa sababu hakuja na hekima ya maneno. Sasa sikiliza 2:6 mpaka 8 Mithali
Mithali 2:6 mpaka 8.
mpaka 8.
Sawa.
Kutokuja na hekima ya maneno maana yake nini?
Okay. 9
2:6 mpaka 9.
6 anasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Unaona sasa bana, kwenye hekima iko bimaana kunatoka fahamu na akili.
Ndiyo.
Ukisikia mtu anasema sikuja na hekima, maanake sikuja na fahamu na sikuja na akili. Tupe vitu.
Huwawekea wanyoofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu,
Wenye kwenda kwa ukamilifu ni wale waliokuja na hekima. Kwa hiyo hekima inaonyesha ukamilifu wa kuenda, wa njia ya kuendea. Tupe vitu
apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake.
hapo sasa. Kwa hiyo mwenye kuja na hekima, malengo ni kulinda njia ya watakatifu wake. Neno njia maana yake dini, katika Ayubu 4:6 maana yake dini. Watakatifu hao maana yake manabii katika Petro wa pili 3:2. Wanaposema ukija na hekima, malengo ni kulinda njia ya watakatifu, maana yake ni kulinda dini ya watakatifu kwa mujibu wa kitabu hicho. Hekima maana yake ni kulinda njia ya watakatifu, maana yake hekima ni kulinda dini ya manabii. Tukirudi 1:17 wa Korinto wa kwanza inasema sikuja kwa hekima ya maneno, maanake sikuja kulinda dini ya manabii ili tu msalaba usikui batili. Angelikuja na malengo ya kulinda dini ya manabii, msalaba ungekuwa batili. Ni kukuonesha kama kuna msalaba na kuna dini ya manabii, ni vitu vinaachana, viko tofauti. Ndio sababu nakwambia andiko hilo lichambuliwe, ambalo umenianzia wewe.
Sawa.
Sikuja kwa hekima ya maneno, bali msalaba, ili msalaba wa Kristo usije ukakuwa batili. Hii neno ni sikuja kwa hekima ya maneno, na kitabu kinatuambia hekima ni kulinda dini ya manabii. Maana yake Paulo anaposema sikuja na hekima, maana yake sikuja na fikra ya kulinda dini ya manabii, ili msalaba wa Kristo usije ukakuwa batili. Maana yake angelikuja na mafundisho ya kulinda dini ya manabii, msalaba haungekuwepo. Kwa hiyo kuwepo kwa msalaba ni kuvunja na kupoteza dini ya manabii, ndio maana yake hiyo.
Sawa.
Sasa sikiliza kitabu hiki, tunauliza wa Adventist, yani kanisa la siku ya saba, katika kitabu cha Tumaini Kuu ukurasa wa 345
Ndio. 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 Waprotestanti wamekuwa wateja wa utawala wa Papa.
kifungo cha pili, 345, si 345 hii kifungo.
Kifungu cha pili. 345 kifungu cha pili. Sawa. Kifungu cha pili. Wanaweka misalaba juu ya makanisa, madhabahu na mavazi yao. Kila mahali nembo ya msalaba. Kwa nje inapewa heshima na kuinuliwa, lakini mafundisho ya Kristo yamezikwa chini ya mapokeo yasiyo na mantiki na misimamo mikali kwenye mambo madogo.
Unaona sasa baba.
Okay.
Kwa hiyo lengo la msalaba ni kupoteza mafundisho ya manabii, ni kupoteza mafundisho ya Yesu.
Okay.
Ndio sababu kwa mujibu wa andiko lile Paulo anaposema sikuja kwa hekima ya maneno, na kitabu kinatuambia hekima maanake ni kulinda dini ya manabii. Kwa hiyo Paulo anaposema sikuja na hekima ya maneno, maanake sikuja na mafundisho ya kulinda dini ya manabii. Sasa Waadventiste wa kanisa ya saba wanasema kwamba wanatia msalaba na nembo yao ni msalaba, ili kuficha mafundisho ya Yesu. Maanake ni kuficha dini ya Yesu.
Okay.
Kumbe msalaba unapouona popote kwenye kanisa ni kujiambia hapa kwamba hakuna dini ya Yesu, hakuna mafundisho ya Yesu.
Okay.
Sio hilo tu, tunawauliza mashahidi wa Jehova
Ndio.
katika kitabu chao cha Biblia inafundisha nini kabisa?
Ndio.
Biblia inafundisha nini kabisa?
Okay.
Ukurasa wa 104 na ukurasa wa 105.
Sawa.
Tusomee hapa.
Inasema ukurasa wa 104, 204, mamilioni ya watu wanaheshimu msalaba na wanauabudu. Kitabu cha Encyclopedia Britannica kinasema kama msalaba ni alama ya kwanza inayoonyesha dini ya Kikristo, lakini Wakristo wa kweli hawatumii msalaba katika ibada. Kwa sababu gani?
Unaona sasa hapo wanasema unapoona msalaba popote ni nembo ya Ukristo duniani.
Ndio.
Lakini kwa nini kuna watu hawaitumii huu msalaba?
Wakristo wa kweli.
Wakristo wa kweli wanapinga msalaba. Na ni kwa nini hawaitumii? Wana malengo yao. Ili upate kujua kwa nini hawaitumii msalaba, soma ukurasa wa 205.
205 anasema hata hivyo, katika miaka ya 300 hivi mtawala mpagani Konstantini alijiunga na Wakristo wa asiimani na kusema kama msalaba ndiyo alama yao. Hata iwe ni nini iliyomsukuma Konstantini kusema hivyo, jambo la maana ni kama msalaba haukuwa na uhusiano wowote na Yesu Kristo. Kwa kweli msalaba una chanzo cha kipagani.
Unaona sasa kaka,
Kitabu ni Biblia Inafundisha Nini? Hiki hapa kwa wale wanaopendaga kwenda kujisomea na wao. Biblia Inafundishwa Nini cha kimeandikwa na nani? Kimeandikwa na Watchtower Bible. Watchtower Bible and Tract Society of Pennsylvania. Wachapishaji hapa Watchtower.
mashahidi wa Jehova.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wanakuonesha kuwa kwamba chimbuko la msalaba ni upagani na haihusiani kabisa kabisa na Yesu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza 1:17-18, kwetu msalaba ni uokovu, lakini kitabu kinakwambia kama haihusikani na Yesu.
Okay.
Huo ni uokovu kibandia, ni uokovu bandia, sio uokovu wa Yesu. Tunawauliza hao mashahidi wa Jehova katika kitabu chao kinachosema kutoa sababu kwa kutumia maandiko.
Okay.
Kutoa sababu kwa kutumia maandiko.
Ndio.
Tunasoma hapa ukurasa wa 104, soma hapa.
Kitabu hiki hapa kwa wale watazamaji wetu, hiki ndicho kitabu tunachotumia, kinaitwa Kutoa Sababu kwa Kutumia Maandiko, ukurasa wa 214. Katika Israeli ya kale, Wayahudi wasio waaminifu waliomboleza kifo cha mungu wa uongo Tamuzi. Yehova alisema kwamba yale waliyoyafanya yalikuwa machukizo katika kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 13 na 14. Kulingana na historia, Tamuzi alikuwa mungu wa Babiloni na mfano wake ulikuwa msalaba.
Malizia.
Okay. Tangu mwanzo wake katika siku za Nimrodi, Babiloni ilimpinga Yehova, nayo ilikuwa adui wa ibada ya kweli.
Unaona bon. Kwa hiyo
Na reference wameweka Mwanzo 10 mstari wa 8 mpaka wa 10 na Yeremia 50 mstari wa 29.
ni kukuonesha kama msalaba, chimbuko la msalaba ni upagani.
Mungu Tamuzi.
Mungu Tamuzi, kwa sababu Tamuzi ilianza na te. Hiyo te ndio ikageuza kuwa msalaba, alama ya msalaba, na walikuwa wanamwabudu kama Mungu. Ikawa mwanzo ya kutokea kitu, alama inayoitwa msalaba, yani te Tamuzi, Mungu aliyekuwa anaabudiwa.
Kwa hiyo mtu akiupenda msalaba atakuwa akiuheshimu, mfano wa ibada inayompinga Mungu wa kweli.
Unaona sasa kaka, ndo sababu Paulo alisema sikuja kwa hekima, maanake sikuja kwa mafundisho ya kukinga dini ya manabii, bali msalaba wa Kristo usikue batili.
Okay.
Maana yake hakukuja kuleta mafundisho ya manabii, amekuja kuleta upagani.
Okay. Sawa sawa.
Ndio sababu hapo wanakwambia ni upagani, sio kitu kinachofaa, hakuna mafundisho ya Mungu hapo.
Okay.
Sasa ukisoma kule Ufunuo Yohana 18:17 na kushuka, Yesu anaonyesha alama ya upotevu. Ya kwanza amesema kama huyu atakayekuja kuleta upinzani na ukafiri na upotevu, alama yake itakuwa 666.
Unaona ni 6 3.
Ndio.
Sita ya kwanza, sita ya pili, sita ya tatu, ikiwa na maana kwamba ni vichwa vitatu vya msalaba.
Ndio. Okay.
Siku nyingine nitafafanua hapa kiurefu zaidi, lakini hiyo 6 3 ni vichwa vitatu vya msalaba,
Okay.
ikiwa na maana kwamba alama ya msalaba ni upotevu. Sasa sikiliza katika kitabu, tunasikia hapa kwenye Biblia, usome katika kitabu cha Mathayo ili upate kugundua zaidi.
Ndio.
Mathayo katika Biblia ya Uzima Tele. Bo, hata hapa ni sawa.
Sawa.
Soma hapa kwenye Timotheo wa kwanza 4:1.
Okay.
Uanze Timotheo wa kwanza 4:1 4:1 mpaka 3.
Timotheo wa kwanza 4:4-1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Unasikia hapo?
Ndiyo.
Hapo ni utabiri kwamba kuna wakati watu watakuja na vitu vya kupoteza kupitia vyakula, kupitia matendo ya ibada, kupitia kuwakataza watu kuoa, watatokea.
Okay. Ndiyo.
Teremka
Sawa. Nikiteremka ufafanuzi wake anasema, ufafanuzi wake Yohana, okay, Timotheo wa kwanza
hapa 4:1.
4:4-1.
Hapo ulikuwa hapa.
Nilikuwa hapo nimemaliza. Ufafanuzi wake huwa anaanza hapo.
Umemaliza. Ufafanuzi wake ndio huu.
Sawa.
Lakini ungeendelea kwanza 4:1, usome 4:2, 4:3.
Nimesoma 4:3 hii hapa.
Soma 4:3.
Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula vilivyoumbwa na Mungu vipokewe kwa shukrani, na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani.
Sasa soma ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake, umaarufu wa mafundisho yasiyo ya kibiblia kimsingi utakuwa ni mapokeo ya shetani.
Wanalengwa watu gani hapa? Unaona bana?
Okay.
Mafundisho kinyume na Biblia itakuwa ni mafundisho ya kishetani.
Okay.
Tupe kazi.
Akielekeza majeshi yake ya kipepo katika upinzani uliozidi kwa kazi ya Mungu. Kuja mara ya pili kwa Kristo kutatanguliwa na mkazo au nguvu kubwa ya ushetani, imani za kuwasiliana na roho za kuzimu, dini ovu zilizojificha ficha, kupagawa na mapepo na udanganyifu wa kipepo katika dunia ya ndani ya kanisa.
Unaona sasa ndugu yangu, upagani wote huo utafanyika ndani ya kanisa.
Okay.
Na tumepata kwamba ndani ya kanisa kuna nembo ya msalaba, na huko anatuambia ni upagani ulioanza tangu kwa Tamuzi.
Yeah. Okay.
Na kitabu kinasema yote hayo ni udanganyifu wa shetani kuwafanya watu wajikute wanaabudu kinyume nyume.
Okay.
Yaani ukiona tu nembo ya msalaba ujue ni kuabudu kinyume na Mungu, kuabudu kinyume na mafundisho ya Yesu. Soma kifungo cha 5.
Waumini waaminifu wasifikiri kwamba kwa sababu uasi wa imani unazidi sana ndani ya Ukristo katika siku hizi za mwisho kwamba uamsho halisi hauwezi kutokea au uinjilisti kufuatana na mfumo huo hauwezi kufanikiwa. Mungu ameahidi kwamba katika siku za mwisho atawaokoa wote watakaoliitia jina lake na kujitenga na kizazi hiki cha uharibifu.
Rudia tena taratibu, neno kwa neno.
Waumini waaminifu wasifikiri kwamba kwa sababu uasi wa imani unazidi sana ndani ya Ukristo katika siku hizi za mwisho kwamba uamsho halisi hauwezi kutokea.
Unasikia hapo?
Okay.
Uasi imani, upotevu unazidi sana ndani ya Ukristo.
Ndiyo. Okay.
Hiyo ni Biblia, sio mimi. Ndio sababu anakuambia alama ya msalaba ni upotevu. Ni kwa sababu vinafanyika ni kanisani. Kwa sababu ukienda kwenye makanisa yote utakuta msalaba unawekwa wapi?
Kanisani mbele.
Ni kanisani. Ni kanisani. Unazidi. Ni kitu cha upotevu kinachozidi ndani ya kanisa, ndani ya Ukristo. Malizia na andiko hilo.
Waumini waaminifu wasifikiri kwamba kwa sababu uasi wa imani unazidi sana ndani ya Ukristo katika siku za mwisho kwamba uamsho halisi hauwezi kutokea au uinjilisti kufuatana na mfumo hauwezi kufanikiwa. Mungu ameahidi kwamba katika siku za mwisho atawaokoa wote Watakaoliitia jina lake na kujitenga na kizazi hiki cha uharibifu.
Unaona bana, kizazi hiki cha uharibifu ndio anasema ni ndani ya Ukristo.
Itakuwa tujitenge.
Inataka kujitenga ili upate kuokolewa, umwabudu Mwenyezi Mungu, umtii Mwenyezi Mungu. Na kwa kusema ujitenge, ukisema ujitenge inakuja kuangukia katika Ufunuo 14:7, ndio kujitenga makanisa sasa. Manake wewe ukitaka tu kuwa mwaminifu kwa Yesu ni wewe kujitenga makanisa. Bila kujitenga makanisa huwezi pata huyo uaminifu. Huwezi kabisa, huwezi. Soma ile 7:14, 14:7.
14:7.
14:7 Ufunuo wa Yohana. Soma hata kwenye simu yako.
Ufunuo. Sawa. Mstari wa 10 na okay. Mstari wa 6, Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 unasema hivi. Kwanza nazia 5. Na katika vinywa vyao hawakuonekana uongo, maana hawana mawaa. Malaika watatu nakuja. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Nilimuona malaika akiruka katikati yao mwenye injili ya milele. Okay, niendelee.
Ngoja subiri kidogo.
Ndio.
Mwenye injili ya milele mbinguni anatoa sauti.
Ya milele.
Msikilize ni sauti gani? Huku tuliambiwa kwamba watu watoke makanisa ili waende kumuitia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake uasi unazidi sana katika siku hizi za mwisho.
Ndio.
Sasa sikiliza sauti ya malaika.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Awahubiri kila taifa na lugha na jamaa, watu wote anawahubiria nini?
Ndio.
Terem.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Unaona sasa, anasema msujudieni yeye. Maanake kama kule Timotheo walituambia tutoke makanisa kwa sababu ya utendaji wa uasi unazidi sana, ndo akasema malaika ni watu wote sasa waje wamsujudie Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana yake watu watoke kwenye Ukristo waingie kwenye Uislamu. Alafu kuna kitu pale, teremka na hiyo andiko
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
hapo, ndio kuna siri sasa.
Okay.
Wakati huku kitabu kisha kwambia watu ili waongoke, wamwabudu Mungu kiukweli, wamtukuze Mungu kiukweli, watoke kwenye makanisa, kwa sababu uasi wa ndani makanisa unazidi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanaabudu kinyume, watu wanafundisha vya uongo, wanaleta misalaba, kumbe ni upagani wa tangu Tamuzi, kumbe watoke. Malaika anasema watu sasa wamsujudie Mungu ili wapate kuokoka. Bimaana watu waache makanisa, wasilimu wawe Waislamu, kwa sababu kusujudu ni kuingia katika Uislamu.
Okay.
Naona bana. Sasa hapo kunane inasemaje? 8 inasema lakini hawa sasa watakaoanguka ni watu gani? Ruka 8 pale, rudia tena kwenye 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Hapo sasa watakaokolewa, malaika watatu wanasema watu wote wa mataifa, ili muokoke mpate kumuita Bwana, kumcha Bwana ni kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kabla sijaendelea, hao wenye alama hiyo ni dini gani?
Waislamu.
Ni Waislamu. Lakini kuna anasema wenye wataanguka ni Babeli, kwa sababu Babeli ndio imewanyishwa watu upotevu, na mojawapo katika upotevu huo ni alama ya msalaba.
Ndio. Okay.
Swali inakuja ndugu yangu, Babeli inaashiria dini gani?
Ndio.
Unajua? Kama unajua unifahamishe.
Hapana. Hapana, Babeli sijui na sheria dini. Najuaga tu Babeli na upagani.
Kweli.
Ndio.
Sasa nataka nikuoneshe kwenye Biblia ili upate kujua Babeli inaashiria dini gani.
Ndio. Sawa.
Soma Mwanzo 11 aya ya kwanza na utupe katika tafsiri yake.
Mwanzo 11 aya ya kwanza.
Soma na utupe ufafanuzi wake.
Sawa.
Soma Biblia Dr. Scofield
Sawa. 11. Mwanzo sura ya 11 mstari na duni.
wa kwanza. Anza 7, soma ya kwanza kisha uende 7.
Sawa.
11:1.
11:1. Sura 11:1. Na dunia nzima ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ruka sasa 7.
Mstari wa 7 unasema, tushuke tuwachanganyie usemi wao Wasisikilizane lugha. Hivi Bwana kawasambaza toka kule juu ya uso wa dunia nzima, wakaacha kujenga mji. Kwa hivi jina lake liliitwa Babeli, kwa sababu Bwana akachanganya usemi wao dunia nzima pale, na kutoka pale Bwana akawasambaza juu ya uso wa dunia nzima.
Sasa tupe ufafanuzi.
Okay.
Kitabu hapo kimesema, kitabu hapo kinakuonyesha kama kwa kuwa walikuwa na malengo ya kusema watengeneze mnara waende wamuone Mungu, ule mnara ndio umeitwa Babeli.
Ndio. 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 Okay.
Malengo yao, samahani, malengo yao hiyo Mungu akaikataa, ikamfanya akachukia sana. Mungu akawachanganya, akawatofautisha.
Lugha.
Lugha yao ilikuwa moja, Mungu akaingiza lugha zao tofauti. Tulikuwa tunaelewana mimi na wewe kwa lugha moja, Mungu akakuingizia we lugha ingine na mimi akanipa lugha ingine, tukawa hatuelewani, ikaitwa Babeli.
Okay.
Sasa tupe ufafanuzi, inasemaje?
Okay.
Babeli inalengwa dini gani?
Historia ya Babeli chafuko inafanana na historia ya kanisa.
Simamia hapo. Historia ya Babeli maana yake chafuko. Chafuko gani? Ndio ile tumeona Mungu amewachafua kwa lugha. Huyu anampa lugha yake, huyu anampa lugha yake, wakawa wanatofautiana, ikaitwa ni uchafu, wamechafuka. Hiyo ni historia ya kanisa. Sikiliza kinachoendelea.
Ndilo wote ambalo wanajiita Wakristo.
Kwa hiyo unaposikia Babeli kwenye Biblia, ndio wote wenye kujiita wanani?
Wakristo.
Wakristo. Sasa malaika watatu walisema hivi, watu wote wa mataifa, lugha zote, jamaa zote watoke kwenye makanisa wamsujudie Mwenyezi Mungu. Lakini Babeli umeanguka kwa sababu umeonyesha mataifa upotevu wako, ukafiri wako. Tunapata hiyo Babeli, maana yake ni wote wenye kuitwa wanani? Wakristo. Ikiwa na maana kwamba Waislamu wanaenda peponi kwa sababu wanamtii Mwenyezi Mungu, wanamsujudia Mwenyezi Mungu, lakini Wakristo wanaenda wapi? Wanaangamia.
Okay.
Unaposikia Babeli kwenye Biblia, wewe usijisumbue.
Okay.
Usijisumbue. Inapotabiri Babeli katika siku hizi, inakuwa inaashiria dini ya Kikristo.
Okay.
Wataangamia kwa sababu gani? Itikadi yao ya misalaba ni itikadi potovu. Ili waokoke, waache misalaba, watoke kwenye makanisa, waje wamsujudie Mwenyezi Mungu. Na wakisema wamsujudie, maanake watasilimu waingie katika dini ya Kiislamu.
Ndio.
Sio hilo tu, 13 hiyo hiyo Biblia 13 aya ya kwanza Isaya.
Ya Isaya. Inasema hivi, mzigo wa Babeli ambao aliuona Isaya mwana wa Amozi.
Tupe ufafanuzi.
Okay.
Utawala mwingine
Okay. Utawala wowote mwingine ni Babeli. Ndani ya Ufunuo 14:8 mpaka 11 tunaona utaratibu wa dunia ya mataifa pamoja na Harmagedoni.
na Harmagedoni.
Lakini katika Ufunuo 17 ni dini ya Wakristo iliyo mbali na Mungu.
Simama. Kwa hiyo Babeli, utawala mwingine ni Babeli kwenye Ufunuo 14, kwenye Ufunuo 17.
Ndio. Ndio.
Kitabu kinasema, lakini katika Ufunuo 17 Babeli, mstari wa 16, Babeli ni dini ya Wakristo iliyo mbali na nani?
Ndio. Mstari wa 16. Ndio. Na Mungu inayoharibiwa na mataifa,
Endelea,
wanaongozwa na nyama
endelea.
na nabii wa uongo.
Inatosha. Ukristo ni upotevu kaka. Hakuna dini ya Mungu itwayo Ukristo. Hivi ni vitabu vya Kikristo. Tatizo tu ni kwamba watu wameisha vaa Ukristo, wameisha kunywa Ukristo, wamekula Ukristo, wameendea kwenye Ukristo, inawafanya wanaupenda Ukristo. Hata leo uoneshe upotevu wa Ukristo kwa ushahidi kamili kama tunavyotoa hapa, mtu anaona tu kama we ndio mbaya, haufai, hauelewi, haujui. Na tunatoa ushahidi bayana tena kwenye vitabu vya Kikristo. Si hapa sijasema juu ya Qur'an, sijaongelea vitabu vya Kiislamu, bali naongelea uthibitisho kwenye vitabu vya Kikristo. Hii ni Biblia kwamba Babeli ni dini ya Kikristo, iko mbali na Mungu, na hii dini ya Kikristo inaongozwa na mnyama. Kiongozi wa Wakristo ni mnyama, si Yesu wala nabii yeyote. Ni mnyama.
Ni mnyama. Hivi
Sasa wao ndio wanajua ni mnyama gani,
kuna vitabu vinavyosema ni mnyama.
si ndio? Kitabu kinasema wanaongozwa na mnyama.
Hapa, okay, Babeli ufafanuzi wake hapa.
Kwenye ufafanuzi wanaongozwa na mnyama.
Sawa.
Tena hao ni manabii wa uongo. Mkristo ni nabii wa uongo. Ushahidi ni mwingi sana, ni mwingi mno. Sasa ngoja tusikie hao Waadventiste wanasemaje.
Sawa.
Soma katika kitabu hiki kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho ya Mama Ellen G.
Matukio ya siku za mwisho.
White.
Ellen G. White.
Soma katika ukurasa wa 166.
Okay.
Nafikiri ndo hapo 166.
166 kitabu ni kinaitwa cha Ellen G. White, kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Katika pambano kuu kati ya imani na ukafiri ulimwenguni mzima, ulimwengu mzima wa Kikristo utahusika.
Soma tena.
Katika pambano kuu kati ya imani na ukafiri, ulimwengu mzima wa Kikristo utahusika.
Kuhusikana na ukafiri na hii mapambano ya dunia na ukafiri, Ukristo utahusika.
Ndio. Ndio.
Utahusika vipi? Teremka.
Wote watachagua upande wa kusimama.
Endelea.
Wengine waweza kuonekana kutojifungamanisha na upande wowote ule.
Endelea.
Waweza wasionekane kuchagua upande kinyume cha ukweli, ila hawatajitokeza kwa ujasiri kwa ajili ya Kristo kwa sababu ya hofu ya kupoteza mali au ya kupatwa na shutuma.
Endelea. Wakristo hawako tayari kabisa kuziwia maneno ya Yesu. Hawako tayari kabisa kusauvegarde, maanake kulinda imani ya Yesu. Kwa sababu gani? Ya kupoteza mali yao. Mali gani? Wale waumini.
Okay.
Wakisema wafundishe ukweli kabisa wa maneno ya Yesu, wanapoteza waumini. Waumini watakuja kujungura, kumbe tumepotea. Watatoka makanisa na itakuwa mali imewatoka.
Okay.
Malizia.
Ila hawatajitokeza kwa ujasiri kwa ajili ya Kristo kwa sababu ya hofu ya kupoteza mali au kupatwa shutuma. Wote hawa wanahesabiwa pamoja na maadui wa Kristo.
Unaona sasa?
Okay.
Ni hatari, ni hatari sana ndugu yangu. Hakuna itikadi iliyokuwa sahihi ya kwamba Ukristo iko sahihi. Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Ni watu tu wanaelewa vibaya ili kulinda imani yao. Na ndio maana Wakristo kutaka tu walinde hii imani yao pamoja na upotevu wenyewe ni kupiga vita Uislamu. Waislamu sijui nini, sijui nini, sijui nini. Wao hawaoni hii. Hawaoni. Ni kupigaga vita tu Uislamu. Na Uislamu hakuna chochote ambacho kiko katika Uislamu ni upotevu, hakuna.
Okay.
Hakuna hoja yoyote katika Uislamu inayothibitisha Uislamu ni upotevu. Tena hoja yenye kuwa na mashiko hakuna.
Hata kusalimia lile jiwe jeusi.
Hakuna. Hawana ushahidi wowote kwamba ukigusa ile jiwe jeusi unafanya upagani. Hakuna. Jiwe leusi Biblia inasema ni shahidi.
Okay.
Biblia yenyewe inasema ni shahidi.
Okay.
38:6-7 Ayubu inasema ni Mungu kashusha.
Okay. Ila haisemi lile la Maka. Haisemi lile la Maka ambalo ndo wanaenda kulisalimia pale huku akisema Allah Akbar.
Ukisoma hiyo andiko inaashiria ni lile la Maka, kwa sababu Biblia inakuonesha katika kitabu cha Yeremia kwamba hakuna jiwe lenye Mungu alishusha pale lenye utukufu.
Ndio. Okay.
Jiwe Muisraeli itakuwa ni la pembeni. Pembeni maana yake pembeni na Israeli.
Okay.
Na kwenye palikuwa jiwe pembeni na Israeli ni kuwa Arabu, kwa sababu Waarabu ni pembeni na Israeli. Ndiko ambako jiwe lilishuka, ndio wakaita, ilikuwa inaitwa Hajarul Aswad. Unaona bana, hiyo ni elimu. Yaani niko tayari kuthibitisha kwa kila kitu kwa nyanja zote kuhusikana na hiyo Hajarul Aswad kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an. Hakuna ibada yoyote tunayoifanya pale kwenye ile alama ya ile jiwe tukawa tunaabudu kinyume na Mungu. Hakuna. Hatuabudu jiwe, hatuabudu Al-Kaaba, bali tunamwabudu Mungu kwenye Al-Kaaba.
Okay.
Kama vile hiyo jiwe ilikuwepo kwenye Waisraeli, Mungu aliwapaga na wao jiwe. Kulikuwa alama wenyewe walikuwa wanaabudu pale, lakini ilikuwa ni alama ndogo kwa sababu ilikuwa inawahusu wao wenyewe.
Okay.
Iliwahusu wao wenyewe. Lakini Hajarul Aswad, jiwe la pale Maka, linahusu walimwengu wote. Qur'ani 3:196 inahusu walimwengu wote. Ni 3:96 mpaka 97. Inawahusu walimwengu wote waende pale. Si waende pale waabudu jiwe. Waende kwa lile jiwe kama alama ili wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwamba Mungu kwa pale anasikia vizuri zaidi tofauti na ukigeukia tu upande mwingine.
Kwa sababu ndio kibla, na kitabu kinaonyesha kama huko ndiko kibla, na Biblia inasema kibla cha Maka, kibla cha Warabuni ndio watu wafanye. Yaani hakuna wanachokifanya Waislamu kinaenda kinyume. Kile wanachokifanya kama ibada kinaenda sambamba na maandiko ya Mungu.
Sawa.
Siku ingine tukionana, niulize vyovyote unavyovitaka kuhusikana na Uislamu, nitatoa uthibitisho kwenye vitabu.
Sawa. Sawa.
Hatufanyi kitu sisi kama kufanyafanya, hapana. Mungu anasema in huwa illa wahyi yuha.
Sawa mwalimu.
Alichokuwa naambiwa Bwana Mtume Muhammadi na kufundisha sio ubunifu kutoka kwake, ni Mungu ndio alikuwa anasema kupitia Muhammad. Ibada yetu sisi ni ibada ambayo ni mpango wa Mungu wa kweli, hakuna uzushi. Lakini Ukristo ni upotevu na ibada wanayoifanya ni upotevu kwa ushahidi kama tunavyosoma. So unaona hapa kitabu kinakwambia Ukristo ni upotevu, ni dini ambayo iko mbali na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu unaposikia ni Mkristo duniani, unaposikia mtu hapa ni Mkristo, kapotea.
Sawa mwalimu, tumeongea mambo mengi sana, tumefanya tulichokiweza kama Mungu alivyotujalia. Labda kwa kumalizia unaweza kusema juu hasa ya msalaba.
Kuhusikana na msalaba ni alama ya upotevu, na hatusemi kwamba tunatukana au tunakashifu au tuna jazba.
Au tuna jazba.
Hapana, sisi tunakwenda kulingana na maswali yako na ili watu kuwazindua, na kuna wengine ambao wataona kama ili langu halifai, na wao wana haki ya kuongea, kupinga, wana haki.
Okay. Okay.
Keseede umesema uongo, Keseede haufai, wana haki, kwa sababu kila mtu anakuaga anasema kwa mujibu wa kile anachokisoma.
Sawa.
Kwa hiyo msalaba ni upagani kwa mujibu wa vitabu, msalaba ni ukafiri kwa mujibu wa vitabu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikaandikwa kwa mujibu wa Yesu kwamba msalaba ndio nembo safi inayofaa watu watie kwenye makanisa au watie ndani ya makanisa au waweke sehemu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Ukisoma kuna andiko Yesu anasema hivi, kila mtu achukue msalaba wake ndio anifuate.
Okay.
Kuna andiko inasema hivi katika 16:24 Mathayo, kila mtu achukue msalaba wake.
Ndio.
Ikiwa kama msalaba wa Kristo ni wokovu, kwa nini Yesu ataoneshe kama kila mtu ana msalaba wake? Alichokimaanisha Yesu sio kutundikwa, alimaanisha kila mtu ana majukumu yake. Kila mtu ana majukumu yake. Yesu ana yake, wewe una yako na mimi nina yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo msalaba si kitu kizuri. Na kama itakuwa ni kitu kizuri, itakuwaje Yesu awekwe kwenye msalaba iwe amelaaniwa? Atatokoa juu ya laana. Kuokoa mtu si laana. Si yeye alaaniwe ndio watu waokoke, hapana. Hiyo ni mafundisho ya uongo ndugu yangu. Mtu aokolewe kwa Mungu ni mpaka mtu alaaniwe? Haiwezekani. Kuokoka kwa mtu ni baada ya kuonyeshwa linalofaa akalifuata, huyo ataokoka. Akiliacha ataangamia.
Sawa.
Lakini hata afuate au asifuati, mtu kwanza alaaniwe ndio uokoke. Jamani, hivi vitu vinaingia akilini kweli? Yesu Mungu amkatae juu wewe uokoke? Mungu amlaani juu wewe uokoke? Haiwezekani kitu kama hicho. Kumbukumbu 21:15 ilisemaje? Amelaaniwa. Kumbukumbu 21:22, 23. Amelaaniwa kila anayetundikwa msalabani, kila anayetundikwa kwenye mti, Mungu anamlaani.
Okay. Lakini kwa hiyo wanasemaga kwamba huyo mtu akitenda dhambi mpasayo kufa.
Aha, kama hakutenda dhambi inamaanisha hatatundikwa, lakini yule atakayetundikwa ndio amelaaniwa.
Okay. Okay.
Sasa wanatuambia Wakristo kwamba Yesu katundikwa, na kitabu kinasema hivi, anayetundikwa huyu atakuwa amelaaniwa kwa sababu atakuwa ametenda dhambi ndio atundikwe.
Okay.
Sasa kama una itikadi ya kujua Yesu hakutenda dhambi, itikadi ya yeye kutundikwa ni ya uongo. Siku nyingine tuletee habari ya kuhusu kifo cha Yesu. Nataka nitakichambua kwa undani.
Sawa.
Habari ya Yesu kufa msalabani ni uzushi, ni uongo. Hakuna habari ya Yesu kufa msalabani.
Sawa sawa.
Siku nyingine utapata muda, lakini
Haya. Sawa, tutaifanya.
asante.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo, na kama una maswali yoyote ungependa tena tuulize, kama una maswali yoyote hata kama tutataka kwa ajili ya walimu wengine, tafadhali tuulizie hapo chini, au kuna namba hapo itapita, alafu utafuata.